Nakumbuka Ijumaa tulikuwa na somo letu, na somo letu ni refu, nilienda nao Jumatano. Natamani pia niendelee mbele kidogo. Roho ya mtu mpambanaji. Roho ya mtu mpambanaji. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mtu nini? Mpambanaji. Nitapita haraka haraka. Jumatano tuna mambo tulipitia, alafu leo niendelee. Nataka uandike somo letu, kama sitamaliza tutaendelea nalo wakati mwingine, lakini kuna umuhimu sana tuweze kupata hiki. Kubariki mtumishi wa Mungu kwa ujumbe. Amen. Mungu anazungumza kuhusu chuki. Kumbuka tulikuwa na maombi wiki mbili mama, tulikuwa na maombi ya chuki. Mungu atuambia tufunge kwa siku 3 kuomba Mungu atuondolee chuki, wivu na nini? Na ubinafsi. Haleluya. Ondoa hivi chuki, wivu, ubinafsi. Amen. Kwa ni muhimu. Mungu pia anazidi kukazia na kwamba ni muhimu, mtoto wa mwenzio ni wa kwako, ukimpenda utaona baraka za Mungu. Haleluya. Tutakuwa kanisa la watu wenye chuki, watu wanaochukiana, hapana, hatuwezi kumuona Yesu. Kwa bado Mungu anasisitiza kwa habari ya chuki, kiburi, wivu, ubinafsi. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tufanye. Sasa kwa nini tunahitaji roho ya mtu mpambanaji? Kwa nini tunahitaji roho ya mtu mpambanaji? Kwa nini tunahitaji roho ya mtu mpambanaji? Moja, unahitaji roho ya mpambanaji ndani yako ili ujinasue na hali ulionayo. Kwamba unahitaji roho ya mtu mpambanaji ili ujinasue na hali ulionayo. Kujinasua katika umaskini, katika magonjwa au kiroho cha chini. Tuliona tunahitaji hii ili kujinasua. Kujinasua. Unahitaji roho mpambanaji ndani yako ili kujinasua katika hali ulionayo. Wanaoandika tuandike haraka haraka ili tuweze kukupa. Kuna ambao hatukuwepo Jumatano na Ijumaa, nataka leo ili niweze kuendelea pia. Lakini tukasema nyota, huwezi kuona matokeo yote hadi ujiingize katika upambanaji. Huwezi kuona matokeo ya aina yote hadi ujiingize katika upambanaji. Kushughulikia tabia. Unataka uone mabadiliko. Nimependa sana mama anasema alikwenda kujishtaki kwa Mungu. Amen. Ni wangapi kwenda kwa Mungu, mimi ni muongo. Amen. Ukajishtaki kwa Mungu. Mungu, kuna kitu sikitaki. Jijue, mwambie Mungu nisaidie hapa. Amen. Lazima nitapotea mtoto wako. Jishtaki. Kumbe mtu ni mtu ambaye kuna kitu anataka kiondoke, lakini anayeficha anaona aibu kwa Mungu. Hauwezi kutoka hapo. Kwa hiyo ili uweze kuona matokeo yote hadi ujiingize katika upambanaji. Amen. Katika kutafuta kutoka pale nilipo. Na tukaona andiko la Isaya 52 na mstari wa pili. Isaya 52 na mstari wa pili anasema, jikung'ute mavumbi uondoke, ee Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Isaya 52 mstari wa pili. Tukaona jikung'ute mavumbi uondoke, na tukaona nini maana ya mavumbi. Tuliona mavumbi katika tafsiri ya kiroho ilikuwa inamaanisha nini. Anaposema jikung'ute mavumbi, tukaona mavumbi katika tafsiri ya kiroho ina maana tatu. Jambo la kwanza, mavumbi ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Anaposema jikung'ute utoke, roho ya umaskini. Lakini tukaona B, mavumbi ni hali ya aibu au fedhea. Tukaona mavumbi ni hali ya aibu au fedhea, ambayo tulisoma kwenye Luka. Tukaona kwenye Luka 1:25 anasema Bwana ameniondolea aibu yangu machoni pa watu. Kumbe aibu inaweza ikaondolewa. Bwana asifiwe sana. Ile hali ya fedhea, kukosa chakula, kukosa hiki, aibu, Mungu anaweza akaiondoa kwa jina lako. Jikung'ute. Lakini tukaona pia Mwanzo 30:22 na 23. Amen. Raheli anasema Bwana akamkumbuka Raheli, Bwana ameondoa aibu yangu. Haleluya. Bwana akamfungua, akampa mtoto, akaiondoa aibu. Kwa aibu inaweza ikaondolewa, ile fedha ambayo imekamata maisha yako. Anasema jikung'ute mavumbi uondoke, e binti Sayuni. Lakini pia tukaona mavumbi ni hali ya kudharauliwa, Hali ya kudharauliwa, jikung'ute, mwambie Mungu akuondoe kwenye hali ya kudharauliwa. Umekuwa kwenye maisha ya taabu na shida, Mungu akuondoe kwenye hali ya kudharauliwa. Ndivyo alivyofanya katika Mwanzo 21 mstari wa 6. Mwanzo 21 mstari wa 6, Mungu aliondoa ile hali kwa Sara. Sara akasema, Bwana amenifanyia nini? Kicheko. Kila atakayesikia habari zangu atacheka pamoja nami. Maana kuna hali fulani ya kudharauliwa. Mungu akiomba, Mungu aiondoe ile hali ya fedhea kwenye maisha yako. Umesikia mama anasema nilikuwa chokola, lakini leo watoto wake wamesoma. Ni madaktari wako pale, wanasheria wako pale, watu mbalimbali wako pale. Nini? Mungu ameondoa aibu yake machoni pa watu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu alimlingana Mungu, alimtafuta Mungu. Mungu niondolee hiki. Ni kweli mimi nimekuwa chokola, sitaki wanangu wale kama nilivyokula mimi, sitaki wanangu wateseke kama nilivyoteseka mimi. Ndio maana akaomba Mungu amsaidie na wote wanasoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Nini? Mungu ana uwezo wa kuondoa aibu yako. Hutakiwi kukata tamaa. Ni wewe kuendelea kumuomba Mungu, endelea kumlingana Mungu. Sio rahisi. Sikia tu ushuhuda kwa mwingine. Watoto 12. Mama huna kazi, upo kwenye nyumba ya kupanga. Si jambo rahisi bila Mungu. Lakini wewe umekuwa ukikata tamaa, mtoto mmoja, wawili, watatu, 12, na wote wamekuwa na wote wanasoma. Wa mwisho yuko form 3 sasa. Ndio anaenda form 3 mwakani. Na anasoma shule ya fedha nyingi. Amen. Huyu anayefuatana ndio ameingia chuo mwaka huu, lakini wengine wote wameshamaliza. Sasa nini? Ni mtu ambaye kwa nini kaamua kumlingana Mungu maisha yake yote? Ni mtu wa injili barabarani, ni mtu wa kwenda kuhubiri injili, ni mtu wa kulala kanisani akimtafuta Mungu, akiombea watu. Tumikie Mungu, acha kulalamika. Bwana Yesu, tumikie nani? Mungu, acha kulalamika. Acha kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haitatokea adui akuachie tu pasipo mapambano. Haitatokea adui akuachie tu pasipo mapambano. Chochote ambacho unataka kwa Mungu lazima upambane. Haitatokea adui akuachie tu isipokuwa mapambano. Lazima ujifunze kuomba, lazima ujifunze kumtafuta Mungu kwa njia ya mifungo, kwa mikesha, uking'ang'ania Bwana kuondoe kwenye madeni, kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye hali isiyofaa. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lazima upambane, lazima ujifunze kuomba, ujifunze kumtafuta Mungu, utoke, lakini sio kulalamika na kunungunika. Na ndio maana tumejaa wivu na chuki. Bwana asifiwe. Mbona mimi nikavaa vizuri namwingia wivu? Hapana, wivu wa nini? Wivu ukiondoka hutamwonea wivu, maana Mungu aliyempa na wewe unaye. Haleluya, atakupa kwa wakati. Kila kitu kinahitaji subira. Amen. Alikuja wakati tunasali, tuko ndani kwenye vumbi. Sasa mchungaji, nilikwambia Mungu atawapa tiles. Leo mnafagia, tumekaa kwenye vumbi. Tumekaa kwenye nyumba, tumepiga mabati. Amen. Mabati nyumba nzima. Haleluya. Akasema Mungu atatokea, sio miaka 3, 4, 5, 10. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna wakati Mungu anataka uvumilivu. Omba, lia. Mvua yangu nikitoka saa 11 baharini naenda kuomba na mvua narudi. Kutoka hapa milimani, kutoka hapa kanisani unaomba, unamtafuta Mungu. Hamna ukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali ukata tamaa. Haijalishi umelala na njaa leo, hata kuachia adui hivi hivi, lazima ung'ang'ane, lazima uombe. Na tunatoka, tuko hapa, kuna sehemu tunaenda. Wacha watu waseme hawajui tumetoka wapi, tunaenda wapi. Tuendelee kung'ang'ana kumpenda Mungu, tuendelee kung'ang'ana kuomba, tuendelee kung'ang'ana kujitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kulalamika. Shetani hata kuachia utoke. Ni hali ulionayo, wanangu watasoma, iwe kwa watasoma kwa njia yoyote watasoma. We pambana, sikubali kushindwa, sikubali kulalamika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanangu watasoma, yani iwe kwa njia gani watasoma. Yani uelewi, uambiwi chochote. Mungu hana upendeleo. Mungu atafanya. Panahitaji mtu aliyeamua kupambana. Lakini wengi Niombee, niombee, unakoroma asubuhi mpaka jioni unakoroma, na kesho unakoroma, unataka uombewe tu vitokee tu. Havitatokea. Lazima upambane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Unahitaji roho ya mpambanaji ili upige hatua. Huwezi kuwa na maendeleo iwapo upambani. Andika pointi. Unahitaji roho ya mpambanaji ili upige hatua. Huwezi kuwa na maendeleo iwapo upambani. Kwa nini? Yaani kumbuka, kwa nini tunahitaji roho ya mpambanaji? Namba 2, unahitaji roho ya mpambanaji ili upige hatua. Huwezi kuwa na maendeleo iwapo upambani. Kwa nini unahitaji roho ya upambanaji? Huwezi kupiga hatua. Huwezi kutoka pale ulipo. Ikiwa ni mtu wa kukata tamaa, ikiwa ni mtu wa kuvunjika moyo, wewe ni mwanafunzi, mtihani huu umefeli. Sasa mwanangu, kazana, umefeli sasa, lakini kesho utaendelea. Anang'ang'ana, anang'ang'ana. Mwambie unapambana. Kwani fulani kafaulu? Unapambana kusoma, unapambana, unaacha vitu vingine, lakini bila roho ya upambanaji hutatoka hapo. Tabaki tu kulalamika, vitu havitatoka. Mungu anahitaji watu wa kupambana. Kwa hiyo nikasema unahitaji roho ya mpambanaji ili upige hatua. Nikasema huwezi kuwa na maendeleo iwapo hupambani. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Huwezi kuona maendeleo yoyote kama una moyo wa kukata tamaa mapema. Lazima upambane. Katika masomo pambana, katika biashara pambana, katika kazi pambana, katika kila kitu pambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapambano katika maendeleo lazima inahitaji kusubutu. Itagharimu kudhabihu mwili wako, itagharimu mifungo, itagharimu maombi, itagharimu kujitoa kwa Mungu kama kichaa. Amen. Lazima ikugharimu. Haitatokea hivi hivi. Lazima igharimu. Tuangalie Wafilipi 3:14. Tusomee. Wafilipi 3:14.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 14, Biblia inasema, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ndio. Nafanya nini?
Nakaza mwendo.
Nafanya nini? Yupo kwenye shida, anasema nakaza mwendo ili nifikie mede. Hautafikia mede, lazima ukaze mwendo ufikie mede ya thawabu. Panahitaji kujitia moyo, panahitaji juhudi. Nakaza mwendo. Paulo anakaza mwendo, njaa yake anasema najua kujiliwa, najua kula, najua kupata, najua kuona njaa, najua kukataliwa, yote ya kwangu. Nini? Anakaza mwendo katika hayo. Siku akipata asante, akikosa asante. Kuna wakati Mungu anakufundisha kukosa, ili siku nyingine ukikosa useme, aliyenisaidia jana nilipokosa na hata leo atanisaidia. Kuna wakati Mungu hakupi chakula, anataka ulale njaa ili uijue njaa, ili siku ukiwa na njaa useme mbona njaa ile haikuniua, hata sasa haitaniua. Mungu anakusaidia kukuvusha. Anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, au ndio nakaza mwendo, unarudi nyuma. Unarudi nyuma. Sasa njaa, njaa, njaa. Mungu bora nife tu. Mungu mimi nife tu. Ufu unaenda wapi? Ufu umemaliza kazi. Unakujua unakokwenda. Kazi yenyewe hujamaliza, hata kuhubiri hujahubiri, unataka kufa. Kufa kwa sababu yetu. Halo? Nakaza mwendo. Pamoja kwamba nimelala na njaa leo, Mungu atanipa kesho. Kama jana alinipa, leo ni zamu ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, njoo tuombe. Leo Mungu ametupa, leo hajatupa, leo amewapa majirani zetu. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni jana alitupa na kesho. Hivi ndivyo tunakaza nini?
Usifikiri ni rahisi utumishi. Haitakuwa rahisi kupita hapo ulipo. Hautakuwa rahisi kupata thawabu ya ufalme. Kama ni mtu wa kukata tamaa mara zote, hautamuona Mungu. Lazima ukaze mwendo. Haleluya. Katika mazingira magumu, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Haleluya. Pamoja na kwamba na shida, napitia changamoto ya magonjwa hiki shinya, lakini nakaza mwendo. Bwana akinipa atanikuta mbele ya safari. Sio kukaa chini. Hakuna kitu kinamuuzi Mungu kama unakaa chini. Hauji kumuona Mungu. Halo, Mungu ni wa ajabu. Anafanya mambo na watu. Mungu anafanya mambo na watu. Mungu anafanya mambo na watu. Watu ambao wanakaza mwendo wanasema hapa nitavuka. Watu ambao wanasema harudi mtu nyuma, mimi nilishatoka, sina ambacho nimesahau, mimi nakaza mwendo. Hata kama kuna bahari iko mbele, unasema endelea mbele. Bahari iliwaona ikawaachia njia. Hauwezi kuona miujiza kama hujaona bahari. Mpaka ukutane na bahari ili uone muujiza. Hawataki. Narudia tena. Huwezi kupata muujiza kama mbele yako hakuna bahari na maadui wako nyuma wanakufuata, na huku kuna mlima, huoni njia. Ndipo Mungu anafanya nini? Anafanya njia wakati njia kutokea ipo. Yaani uende nyumbani kwako pale kuna mlango, au sema Mungu fungua mlango, fungua mlango, mlango hapo. Wakati wewe unaufungua pale ambapo umekazana hauoni popote, vipindi huoni kitu, ndipo Mungu wa ajabu anatokea, anafanya maajabu yake. Haleluya. Hata kama nimewekwa kwenye hiki chumba siwezi kutoka. Ni kweli wao maadui zangu wanasema siwezi kutoka. Mimi ninachojua huko Mungu unayeweza kufanya njia mahali pasipo na njia. Wakati wao wanafikiri wamekuzuia, umekaa utoki, nimeshangaa ukuta unatoka paa, alafu unatokea paa. Haleluya. Nini? Kwa sababu Mungu ni wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu na watu wa ajabu. Haleluya. Mama anasema mimi nimeachiwa watoto 12, lakini sema watoto watakula na watasoma. Huyo Mungu wa ajabu hajafanya maajabu. Si amekimbia huyo akasema oh, tuone kama ataendelea. Sasa anashangaa leo watoto wamesoma, leo ni madaktari, wanakuja na magari, lakini walikotoka ni mbali. Huyo wa ajabu alianza kulia, sasa mimi bora nilife. Ameniacha. Akae pole, amemwacha. Watoto wangesoma. Ameondoka ndio kaondoka. Nifanyeje? Hapa nakaza mwendo. Piga Yesu makofi. Harudi mtu nyuma. Kwani ambao wamezao hawapo wao wamekweje? Wale ambao hawana baba wamkweje? Jifanye kama hayupo na ndio ameondoka hivyo. Naongea na mtu hapa. Siku kucha macho ulali, baada ya kulala unaomba una yaani usiku Mungu anakushangaa, unahesabu mabati na umehesabu mtu yeye kwa ana furaha na nini, wewe umekazana. Pale ulali unaomba Mungu. Achana na mwanadamu. Halo? Achana nini? Wewe songa mbele. Tutaonana mbele ya safari. So unageuka tu. Fulani, fulani, fulani. Hata vyakula hauli. Huwezi kumuona Mungu. Mwambie Mungu, utambadilisha ni wa kwako, usipombadilisha ni wa kwako. Mimi nasonga nini? Naongea na mtu hapa. Piga Yesu makofi kama naongea na mtu. Acha kupoteza muda kwa kufikiri mwanadamu ambao hujamuumba. Huyo mume hujamuumba wewe, yuko aliyemuumba. Mpeleke kwa aliyemuumba, mwambie Mungu wewe ndio umemuumba. Mimi sikumuumba. Kwa hiyo mzigo siwezi kubeba mimi. Halo? Mkabidhi Mungu, wewe songa nini? Mungu naye anambadilisha, atambadilisha yeye. Yeye ndio mwenye spare, hiyo gari ulitengeneza wewe. Aitengeneza Mungu, si ndio? Ndio anajua spare yake wapi ni mbane wapi. Nataka wewe uanze kutengeneza kati kumuumba wewe. Na Mungu mimi amenishinda huyo mtoto. Wewe ndio ulimuumba. Mimi ninachojua nilizaa mtoto mzuri. Sijazaa jambazi, sijazaa mwizi. Mungu wewe unajua. Mimi ninachojua mwanangu ni safi, mwanangu ni safi, nilibariki.
Sijui. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Lakini pressure. Mwanangu sasa utamfanya nini? Ndio kaamua hivyo. Halo. Halo. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo namba tatu, unahitaji roho ya mpambanaji ili upokee haki zako katika Kristo. Unahitaji roho ya mpambanaji ili upokee haki zako katika Kristo. Huwezi kupokea haki katika Kristo kama upambani. Unahitaji roho ya mpambanaji ili upokee haki zako katika Kristo. Ziko haki. Sasa andika A. Ufalme wa Mungu haukupi kile unachokitaka, bali unakupatia kile ambacho unakidai kwa mapambano. Narudia. Ufalme wa Mungu haukupi kile unachokitaka, bali unakupatia kile ambacho unakidai kwa mapambano. Unaking'ang'ania na kukipambania. Narudia. Ufalme wa Mungu haukupi kile unachokitaka, bali unakupatia kile ambacho unakidai kwa mapambano, koma, kwa kung'ang'ania, koma, kwa kupambania. Hicho ndio Mungu anakupa. Mungu nipe mme, umekaa pwe. Alafu umekaa tu pwe, nafikiri utapewa. Halo, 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 halo. Yaani umekaa tu pwe. Kilalo mpaka asubuhi, kiamka hivyo. Hakupi unachokitaka. Mfalme unakupa unachokipambania. Unajua haki zako. Mungu sasa si vyema niwe peke yangu, utanifanyia msaidizi. Haleluya. Ni wakati wa kuolewa umefika, namhitaji mume wangu. Amen. Unajua haki zako. Umeamka usiku unazidai. Umeamka usiku unapambana. Amen. Nataka namna hii. Huyu huku mtu anajua haki zake. Mungu imeandikwa, mimi ni Mungu nikuponyaye. Mungu ni haki yangu kuponywa, maana mimi ni mtoto. Nadai haki ya uponyaji, maana sheria yako inasema, sheria yako inasema, sheria yako inasema, wewe ni Mungu wa kuokoa. Bwana niokoe hapa. Sheria yako inasema kila silaha juu yangu haitafanikiwa. Nakataa kufa kwa kurogwa, nakataa kufa kwa mpango wa Freemason. Huyu mama amka usiku anapambana, anapambana, anadai haki ambayo imeandikwa kwenye Biblia kwamba hautakufa bali utaishi, usimulie matendo makuu ya Bwana. Unasema imeandikwa, kila silaha juu yangu haitafanikiwa, hakuna uchawi juu ya watoto wangu utakaofanikiwa. Wakati wanaloga, kuna sheria inasema hakuna uchawi juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko ahadi ya elimu kwa watoto wako, imeandikwa, na watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Nadai elimu kwa watoto wangu. Unasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. E Mungu wa neema na baraka, hawa ni watoto ulionipa. Mama anapambana, Mungu amsomeshe watoto, maana ameahidi. Haleluya. Anakupa unachodai kilichoandikwa, sio unachotaka. Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Upo kwenye ndoa, ni mama mkwe, ni baba mkwe, ni shemeji anakusumbua, unadai nini? Sio kulalamika. Bwana, imeandikwa ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. We mama mkwe wewe, hebu njoo kaa hapa na mwe kwenye kitu, kaa hapa. Alafu namwambia unasikia sasa, ujue mimi nani? Rika paka sakata, rika mama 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 mama, raba baba baba baba. Wewe mama mkwe, kwa nini unanisumbua? Kwa nini unanisumbua? Kwa nini? Imeandikwa, imeandikwa ndoa iheshimiwe na watu wote. We ni nani uheshimu ndoa ambayo Mungu amenipa? Unadai iheshimiwe, sio unalalamika. Haleluya. Fukuza mwizi wako kimya kimya, hatupigi kelele. Kimnunia mama mkwe, umeumia. Hapa. Halo.
Usiku unaerika pa. Ukiona hapo wanasikia, nenda baharini, nenda mlimani, huko uko peke yako. Haleluya. Unapiga kelele zote zinaishia pale. Sio anakusikia, Mungu, Mungu, adui zangu. Mume wako mle, Mungu, Mungu, anaamka unakutana hivi. Unanipa hela wewe. Unanipa hela wewe. Hujui mahali ya kuomba. Tuombe hapo. Hapo mpole kama ua. Yaani kama unapenda vile kumbe upendi. Subiri ukute huko peke yako unaanza kudai, Mungu umenipa mume safi. Roho ya ulevi inamsumbua. Unaanza kudai Mungu ambadilishe mume wako. Lakini ukinuna watu sasa unapambana kimwili kwa kununa. Hebu mafurahi. Hivi eti machozi. Anatoka hapa na kuangalia. Anataka kioo akirudi. Unashangaa kitambi. Wewe unazidi kukonda, kitambi inatoka. Anagonga kule supu, anagonga nini? Oh. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mungu hakupi unachotaka, Mungu anakupa unachodai katika mapambano. Mungu hawapagi watu wajinga ambao kazi yao ni kunungunika tu. Hapana, lazima udai uzima, lazima udai amani, lazima udai kufanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Bwana. Unataka nini kwa Mungu? Kidai, kidai kwa mapambano, kidai kwa kung'ang'ana. Mama alisema, Mungu, aidha unitoe hapa, umeondoa tamaa, au nifie hapa. Sitoki hapa. Sitaki tamaa. Iliondoka ikuondoka. Shalidai. Sasa unakaa tu pale, Mungu nisaidie. Sasa Mungu, mimi shetani amejiinua wapi? Amejiinua mwenyewe. Ona ni roho inakusumbua. Mwambie Mungu, mimi Mungu hii roho inanisumbua. Pambana mpaka iondoke. Mwambie Mungu niondolee hii roho inanisumbua hii. Mwambie Mungu hii tabia hii mimi sipendi. Unapambana iondoke. Amen. Mungu ni Mungu wa amani. Mungu nipe amani. Unachodai kwa Mungu ndicho unapewa. Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Unahitaji roho, lakini ukinuna haikusaidii. Unampa shetani nafasi kuendelea kukushambulia na kukupiga kwa sababu haujui haki zako. Ni mpira mchungaji. Zamani mume wangu alikuwa ananipiga. Lakini nikamwambia, sikia shetani. Kwa sheria ya Roho Mtakatifu, Mathayo 16:19, nimefunga roho ya kupigwa, sitapigwa tena katika jina la Yesu. Jinsi ninavyojielewa. Amen. Amendai wewe sema, lakini ngumi haipigwi tena hapa. Nimepigwa Mungu inatosha. Amwambie huyu, wao utanipiga tena. Wewe una ngumi gani za kupiga na mume wako? Kwenye maombi, sema kwenye maombi. Sema kwenye maombi. Sema kwenye maombi. Sema Mungu, ni kweli nimepigwa, lakini sasa hapana, nakataa kupigwa katika jina la Yesu. Naifunga roho ya kupigwa katika jina la Yesu. Kwa hata asemeje, anaishia tu wewe. Moyo unasema wewe hapa hapigwi mtu. Moyoni, lakini hata kama una kabisa kofi na nataka kuja, wewe tulia hapo hapo. Tulia hapo, tulia hapo. Kofi inaishia hapa. Wewe mrogi wewe, wewe. Moyo unasema wewe nitakufunga mikono, nimeshakufungia huku nyuma, nimefunga mikono na kwa pingu, kwa hakuna teke wala mkono hapa. Funga kwa mamlaka uliyopewa. Haleluya. Kwa sheria ya mbinguni inazungumza Mathayo 16, umepewa funguo za ufalme. Lolote utakalofunga duniani limefungwa mbinguni. Ni wewe hujatumia mamlaka uliyopewa. Umetumia mdomo na machozi na kununa, na ndani humo basi vikombe vinapigwa pigwa, kutembea utafikiri kichaa ameingia ndani. Kwa basi watu wakiona hivyo watakuonea huruma. Shetani hajawahi kuonea huruma mtu. Atakwambia tu bora ufe tu, bora uondoke. Ondoka tu hapo, ondoka. Na wewe kesho funga na mizigo, unaenda wapi? Unaacha nyumba yako huko.
Mwambie wewe unaenda wapi? Mwambie aondoke mtu hapa. Tutabanana hapa hapa. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mama anayejielewa hapa, anayejua kudai haki zake. Mungu anataka vijana ambao wanadai, wanajua kudai. Mungu imeandikwa, wamejitoa katika mapambano, anamtafuta Mungu. Mungu umesema na amani yao itakuwa nyingi. Nataka amani kwenye familia yangu. Mungu, nimechoka magomvi ndani yangu, ili wapatanishi, naachilia damu ya Yesu. Unadai amani kwenye familia, sio kununa na ukasirika. Halo? Halo? Mama, tumeharibu watoto kwa kuwamwagia sumu ambayo haiwahusu. Ugomvi wako na yeye haviwahusu wao. Hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 12:11 andika, anasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Lazima. Lakini pia andika B yake. Ahadi za neno la Mungu zinazokupa haki zako utazipata pale utakaposimama na kuthubutu na kusema liwalo na liwe. Narudia, ahadi za neno la Mungu zinazokupa haki yako utazipata pale unaposimama na kuthubutu. Tuangalie Yoshua 17:17. Yoshua 17:17, Yohana 5:8. Fungua Yoshua.
Kitabu cha Yoshua sura ya 17, sura ya 17 na mstari wa 17, Biblia inasema, kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu,
Ndiyo. Yes. Bwana, endelea.
lakini ni hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa na magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo.
Itakuwa ni yako. Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa Waefraimu walikuwa ni wengi, ni taifa kubwa, ni watakatifu, lakini wamejaa hofu, wamejaa oga, wanataka Yoshua kura moja tu. Wewe ni taifa kubwa la watu, wewe sio mtu wa kawaida. Hiyo nchi ya vilima ni ya kwako, nenda ukaipambanie, nenda ukakate hiyo miti, utakata, matokeo yake yatakuwa ya kwako. Hiyo nchi iko mbele yako, sio kulalamika. Walikuwa wanamlalamikia, wananung'unika tu, sisi tuko wengi, ametupa nchi ndogo. Sasa nani awape? Akasema, enyi Waefraimu, nyinyi ni taifa kubwa la watu, hamstahili kura moja. Ile nenda, hiyo nchi ya vilima ni ya kwenu, nenda mkakata eneo unalotaka, ukae na watoto wako. Amen. Nani akukatie? Nani akukatie? Hiyo nchi ya vilima ni ya kwako, hiyo nchi ya msitu ni ya kwako, kakate, matokeo yake yatakuwa ya kwako. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Sema mimi ni taifa kubwa la watu, sistahili kura moja, sistahili kura moja, sistahili kura moja, sistahili kuishi maisha nayoishi, maana mimi ni taifa kubwa la watu, ninaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Jijue Stella kwamba mimi ni taifa kubwa la watu, sistahili kuwa hivi nilivyo. Hapana, hiyo nchi ya vilima ni ya kwako, anza kuipandia. Nenda kachukue buti, nenda kachukue panga, nenda kachukue shoka, nenda kaanza kufyeka, anza kufyeka msito. Kwenda kufyeka kuna majoka, kuna miba itakuchubua, lakini ukimaliza kufyeka ukachoma moto, ukiangalia nyuma unaona shamba kubwa. Anasema matokeo yatakuwa ni ya kwako. Hata kama kuna hao watu wako mbele yako wana magari ya chuma, wewe utawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kukaa tu, hapana, chukua hatua. Chukua hatua. Ndio umeolewa kwenye familia ambao wao wanaabudu mizimu. Sema mizimu. Sema uchawi. Yaani watu wanaduma. Sasa ndio umekaa hapo kwamba okay, nchi ya milima hii, ya misitu hii, lazima nitoke hapa. Amen.
Hapa lazima ning'oe kila pando Bwana akulipanda. Maana Mungu amekuweka kwenye hiyo familia, hatoki mtu. Ndio maisha enea hapo. Wewe ni taifa kubwa la watu. Anza kutengeneza nguvu, anza kutengeneza mamlaka rohoni. Kwamba sikia tena, sikiliza. Yaani watoto wangu na familia yangu, hapa hakuna uchawi, hapa hakuna uganga. Kama ni uganga ni huko kwenu. Hapa naenda salama. Mungu ameniweka hapa sio kwa bahati mbaya. Mungu ameniweka hapa, nitatoka salama, nitatoka salama. Wanakufa huko, hapa hakuna mauti, hapa hakuna kufa hapa kabla ya wakati. Haleluya, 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 haleluya. Ndio umezaliwa kwenye familia hiyo, umeokoka, unasikia oh, huyu ni familia ya waganga, ni familia ya wachawi. Maadamu umezaliwa hapo, watoto wako wako salama katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Naongea na mtu hapa. Ndio wachawi sasa. Wewe unafanyaje? Kwani uchawi wao unakuhusu nini wewe? Naambia huku mimi usinifuate. Kuroga karoge huko. Hapa achana na watoto wangu. Ukijichanganya unaenda. Hapa mimi nimeweka mitego, haleluya. Wako malaika kwenye pango. Maadamu uhusiano wako na Mungu uwe salama, nakwambia utavuka, nakwambia utapita, utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, utapita kwenye moto hautakuunguza. Hiyo familia ambayo wanajeuri, hiyo familia ambayo wanajeuri hawampeni Mungu. Mungu anasema utapita katikati hiyo familia na utatoka salama, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Piga Yesu makofi. Haleluya. Akamwambia Yoshua, nendeni mkaikate. Silalamike, nenda. Dai haki yako. Biblia yote hii imejaa ahadi. Sema imejaa ahadi. Hatutaki kusoma, hatutaki kuomba. Tumejaa kuchukia watu. Sasa unamchukia rais, kwani wewe unataka ugombea urais? Kwa maana ni mgombea mwenza anataka kugombea. Sasa haya bwana kuhusu wewe. Pambana leo mbele yako yanayokuhusu. Achana mambo mengine ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. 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 Nenda, umezaliwa hapo, sio kwa bahati mbaya. Yaani huyo kabila uliozaliwa sio kabila letu, hawasomaji kama hawasomaji, mimi nitasoma. Haleluya. Hii ukoo wetu hawafanikiwaje, mimi nitafanikiwa. Maadamu nimezaliwa mimi naye Mungu, mimi ndio nitaanza mimi na hao wengine. Haleluya. Sio mimi nimezaliwa kwenye ukoo, oh, mimi kwenye ukoo, kwenye ukoo. Wewe inakuhusu nini? Si ndio wewe ndio uanze ukoo wako sasa wewe. Sasa mtoto wa chokola. Haleluya. Kaanza ukoo, familia yake chokola. Haukata tamaa. Sasa wewe umezaliwa tu, umelelewa na wazazi wako. Yaani mtu ametupwa, alafu anayemuokota sio mwenye hela, anaokota kichaa. Ambaye hana makazi. Amekula kwa viporo, hakukua. Ameshumekua. Kilia mtoto hana kiporo, hatuka hata kakapi. Nenda we. Maji kwenye mfereji ya kununua sisi tunayo. Kwenye mfereji chukua. Hapo mama ameenda we. Leo hii mama na wajukuu. Pigia Yesu makofi. Akata tamaa. Sikula maharage. Nafikiri maharage wewe kushikia watu, kushikia. Kushikia. Kuna watu hawana mahali pa kulala. Hata kama kwako, hata kama unalala kwenye tembe, ni kwako. Shukuru Mungu. Na mtu hana. Na maisha yake yanaenda. Na wala hanunguniki. Na wala halalamiki. Sisi tumejaa malalamiko. Una kiatu kimoja unalalamika, mwingine hana hata kiatu na hata hela kuna hajawahi kuvaa. Una kimoja, ni mimi kiatu kimoja tu, Mungu mimi kiatu kimoja. Mungu anafahamu, nikaangalia toto hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naongea na mtu kuona Yesu anamwambia yule mwanamke, oh, sina mtu akunitia birikani. Asema beba godoro lako uende, beba godoro uende. Wakati utafika Mungu atamtoa mtu popote. Ni kweli hauna mtu, lakini yuko Mungu.
Na upendeleo. Huyu mama alikaa pale kisimani kwa miaka 38, hana mtu wa kumtia birikani, lakini alitokea Simba wa Yuda asiyekuwa na upendeleo, akamwambia beba godoro lako uende. Haleluya! Mungu asema beba godoro lako uende. Vita mbele kwa mbele, haijalishi una ndugu hauna ndugu, Mungu atainua watu wakubebe katika jina la Yesu, lakini usikate. Huyu mama ni imani. Miaka 38 anasema sitoki, nitapona tu. Sasa kunyanyuka hivi, kunyanyuka hivi, mwingine mwenye ndugu anamweka tu. Watu walikuwa na roho mbaya, akasema naye amweke na ndugu yake, twende ndugu yetu. Amina. Kakaa hapo. Yeye yuko tu maji pua, anatamani kwenda, na ndugu yake anambeba. Amepona. Yuko pale. Wanamwacha. Hakuna kumsaidia. Kumbe yuko aonaye sirini. Yuko anayeona. Haleluya. Wakati wa mama wanampiga teke, wanasema wewe toka maskini wewe, wewe chokola toka. Mungu anaona wasomi kwenye familia. Mungu anaona madaktari. Mungu anaona wao hawaoni. Walimuona yeye hana ndugu, atakaa pale milele. Na nakwambia alitokea akasema beba godoro uende. Swala hauna ndugu haikuhusu, hauna familia haikuhusu. Nimekuja niliona uvumilivu wako. Miaka 38, imani namna gani? Wewe kidogo tu miaka miwili roho yote imeshatoka. Siko miaka mingapi? Kidogo tu nishakata tamaa mimi. Mungu akija yote, Mungu yoyote, yoyote. Unaomba yoyote aje? Mabinti mmeshachoka. Kwa hiyo yoyote atokee tu yoyote. Waliokata tamaa wanasema yoyote. Nitakusubiria hapa. Haleluya. Mungu unayeonaga wanyonge, niko hapa, unione Bwana. Unapotembelea wengine, ukiwapa waume, ukiwapa wake, ukiwapa kazi, na mimi Bwana usinipite. Mjoli wako niko hapa, mjoli wako niko hapa. Kuna siku atatokea tu, kuna siku atatokea tu. Huyu mama hakujua, alikuwa amekaa pale na ngoja uponyaji miaka 38, lakini akatokea mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Hahitaji maji, hahitaji malaika atibue, anasema beba, sauti tu. Nyinyi mnaoneje hapo? Yeye amezoea malaika aje atibue, pwa maji pwa, ndio wapone. Sasa wakati wewe unasubiri mama tumkomeshe, Yesu anatokea nyuma, yeye hahitaji, anasema beba godoro lako. Sio niko kwenye maji, hamna ya maji. Godoro. Mungu atatenda. Mungu ni Mungu wa njia. Umweke tumaini kwa baba yako, kwa mjomba wako atakutoa. Kumbe Mungu hajaweka hapa. Ondoa macho yako kwa mjomba wako, ondoa macho yako kwa rafiki yako. Umeweka hapa, huyu atanifanikisha huyu. Ukilala unaota Mungu anatokea nyuma. Wewe anasema beba godoro lako uende. Haleluya. Alafu wakati anaenda, wanasema nani amekuponya? Sijui ameniponya nani. Mimi nimeambiwa tu beba godoro. Mijitu ilikuwa ina huruma mpaka sasa. Wewe unaponya siku ya Jumapili. Miaka 38 nimekaa hapa, Jumatatu hujaniponya, Jumanne hujaniponya. Sasa Jumapili imetoka muujiza. Wanadamu. Wanadamu hawana huruma. Amefanya vibaya, anamponya mtu Jumapili. Mimi niambie mijitu eti sabato. Sabato mimi nimekaa miaka 38 sabato hazikuwepo sabato nilikuwa na akikuponya mwambie mimi sijui, mwenye dhambi sijui yeye ana nini, mimi ninachojua nimeambia beba lako nini? Sasa kwa nini wewe? Kwa nini mimi? Kamuuliza aliyenipa. Halo. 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 Kuna watu wanafikiria ustahili kununua gari. Kuna watu wanafikiria ustahili kwa mtumishi wa Mungu. Wako watu akili zao wamekuweka maeneo fulani, lakini kuna siku Mungu atawashangaza. Kuna siku Mungu atawashangaza. Wakati unatokea wanasema ni Yesu ambaye ni mimi mwenyewe, wala hamjakosea. Miaka yote nilikuwa hapa, yuko mmoja amenitokea, anaitwa Yesu, anaitwa Niko, anaitwa Emanueli, anaitwa mwana wa Adamu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ameniambia beba godoro lako uende. Swala ni mwenye dhambi. Niliponya jamaa kipofu, hii ni kipofu hii.
Akasema, na nyinyi mnataka muwe wanafunzi wake nini? Akasema, kwenda zako wewe. Akasema wewe, kwenda zako nyinyi mmeshindwa. Mimi nimeponywa na Bwana. Haleluya. Kuna wakati Mungu atatokea, dunia itashangaa. Lakini kuwa mwaminifu, ondoa chuki, ondoa kuwachukia watu waliofanikiwa. Kwa nini maskini hawafanikiwi? Wanawachukia waliofanikiwa. Ndio maana huwezi kufanikiwa, si wivu. Mbona kafanikiwa hata kumsalimia. Bwana asifiwe. Analinga jamani, afu kama hajakunywa ukifanikiwa wakati mwingine hata muondoko unabadilika. Nasema analinga, sio kama analinga. Sasa kwa mfano mtu umenenepa, si lazima mikono itafanya hivi. Utembee hivi. Unasema ameanza kutembea jamani, mikono amenenepa, lazima mkono uongezeke hivi. Maskini kazi yao ni kukosoa waliofanikiwa. Hutafanikiwa. Halo. Kana mtu mwenyewe kwanza mrefu kuliko yeye. Wewe wa kwako yuko wapi ambaye ni mwenzako? Unakosoa watu wanaume za watu wa kwako. Si wa kwako. Hata umesikia mpendwa nakwambia eti fulani kapata mke. Basi mtu gani nimemuona. Wewe wa kwako mzuri yuko wapi? Kukosoa wanaume za wenzako, kukosoa wake za wenzako. Ah, vifanane, vifanane nani? Unataka vifanane nani? Havimechi. Ushindwe. Vimechi mume wa mtu sema vimechi, wewe unataka vimechi vya nini?
Katika jina la Yesu.
Mungu amevimechisha katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wamezaa kuweka nyeupe na nyeusi. Mungu ameweka nyeupe na buluu. Haleluya. Yenyewe imemechi kwa Bwana. Amen. Wewe una rangi moja, Mungu ana rangi tofauti. Hata kama yuko, hiyo ndio Mungu kampa. Acha kukosoa watoto wenzako. Mtoto mbaya kwako, mzuri kwa mama yake.
Amen.
Haleluya. Mtoto mbaya kwako, mzuri kwa mama yake. Hata kama amekuja hapa amechafuka. Nasema hivi. Jambo. Nathan, jambo. Anafanya asimchafue. Lakini mama akitokea, akikimbia mama, yani vile vile alivyo na uchafu anamkumbatia, wa maana ni wa kwake. Ni mchafu kwako lakini mzuri kwa mama yake. Acha kumsema mtoto mwenzako. Haleluya, haleluya. Kwako hakufai lakini kwake anamfaa. Vyovyote alivyo, vyovyote unavyomuona ni wa kwake, ni mama yake, ni baba yake, ni mtoto wake. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu hapa. Acha kuvunjwa moyo na maneno ya watu. Haya wahusu, ni wa kwako. Halo, mchafu kwao, kwako sio mchafu. Hata kama kajinyea, unakuta mama yeye ameenda, yani wala haoni kinyaa. Mkute mwanamke hamna kinyaa kwa mtoto wake, huyu anakuwa na pepo, anakuwa ni mtu. Yaani mwanao kajialishia yuko. Mama mtoto wake fulani amejialishia, mama. Akisikia ndio Mungu. Anataka tu kulia hiyo. Hii nini jamani? Anataka tu kulia. Mama akasema napata mke namna hiyo sasa. Watoto wanataka aje mwingine ndio aje asafishe, yeye anaogopa. Mtoto ana kamasi, njoo utoe. Ah, kamasi la mtoto furaha kwa mama. Haleluya. Amen, amen, amen. Yaani yeye anashika mwingine, wazee anashika mpaka pa pa pa. Pa, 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 pa. Ah, yani safi kabisa. Haleluya. Wengine walikuwa wananyonya mpaka makamasi, akikaa mtoto ananyonya. Anaondoa kamasi, anatema mtoto wake awe salama. Lakini sio wa sasa hivi wa dotcom, hawataki. Na ndio maana kwamba zimekuwa nyingi, hawataki kushika. Wavivu wa kuvua nepi. Sio ustaarabu, uvivu. Naongea na mtu hapa. Hawataki. Eti kisasa, kisasa, wewe mbona wewe hujawahi kuzivaa hizo? Mama alikuwa na visepe vyake kibao tu, anafunga huko, anafunga huko, anaweka hapa, safi. Na wewe umekuwa safi. Lakini sasa hivi eti wewe, sasa, na siku hiyo umeweka mpaka vile vya kunani, basi neno wewe umeifanya wapi hayo? Halo. Halo. Nikosa hela pampas ndani uma mkariki. Hujaacha pampas. Hujaacha.
Acha mama, acha. Hujaacha wewe umezaliwa wewe una pampers umezijua wewe. Waipo hujaacha. Halo. Halo. Unaongea na watu hapa. Hivi unaishikieje mama unafua umati ya mtoto wako afu unaanika pale visepe? Haleluya. Unaishikieje? Unakunja kunja hivi mpaka unaficha mpaka huko. Ulizaa nini? Sika naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Jivunie mtoto wako. Nisikie raha wakati mwingine mwezi mzima anavaa tu, unafua mama, unaamka usiku unafua, unaweka pale. Amen. Raha. Lakini leo mama hawana upendo kwa sababu upendo unakuwa upendo kwa unaposhika ule uchafu umbika ndani. Sasa wewe mtoto fulani unakuweka hapo basi. Hapa shike, mama unashika hapa. Na tuwaiko unaweka na kana kwa nafuta nafuta, alafu nafunga kabisa hivi. Hajawahi fua kisepe cha mtoto wake. Ana upendo gani? Naongea na mtu hapa. Naongea na Mary hapa. Amen. Mwache, sikia raha mwaka mzima unafua visepe vya mtoto wako. Mpaka usiku unafua, unaandika neti hapo. Siku hizi hata siku hizi nani hazipo. Nini mnazitaka zile nyeupe zile? Nepi. Siku hizi hazipo. Sababu wote umetuletea vya Wahindi hivyo, mweka na madawa huko, hata unapandika tu, hata kuomba mtoto wako uombei. Hatufaishi kila kitu, ombea basi. Kuomba kwenyewe hamna. Sikuwa naongea na mtu hapa. Ni kwa sababu watu hawataki kupambana. Watu ni wavivu. Huwezi kuona upendo mtoto wako kama hata kumlisha unaogopa. Kama hata kumani mtoto wako unaogopa. Upendo uko wapi? Tuna wamama ambao hawana upendo kwa watoto, bali wanawaharibu tu. Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma naifundisha kwenye group. Mtoto kila siku nampa hela, nikaona 2000 kila siku utaanza buku kwa wiki. Siku nyingine 500 unafunga. Sizoe kila siku hela. Ni kama tu amezoeka hapa. Nataka hela. Nataka, ni kama anajua kuzitafuta. Mama ubarikiwe. Ndiye somo tutafanya kazi. Tupige Yesu makofi. Nitafundisha wamama, usimpe mtoto kile anachokitaka. Amen. So kile anachokitaka ukampa, unamharibu. Humpendi, unamharibu. Siku ukikosa kumpa atakupiga makofi utashangaa. He. Sasa umezoea kumpa nini? Akitaka kuna nini? Sasa siku unasema hauna hujampa, utashangaa baba amegeuka, amenuna, kumbe uliandaa bomu mwenyewe. Naanza kupunguza kuanzia wiki ijayo. Siku nyingine unampa anaenda hivi hivi. Hamna kitu. Ukifika huko utakula maharage, utakula nini, miogo, sawa. Kirudi huko utakula. Sawa sawa. Tujifunze kulea watoto wetu kwa mazingira haya. Amen. Kama Mungu akupi unachokitaka, wewe unampea mtoto wako anachokitaka. Kuma anachokidai. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Mithali 22:29 anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya mfalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mithali 28, 22, 29. Haya, twende namba 4. Twende namba 4. Nataka nisome haraka haraka, twende. Unahitaji roho ya mpambanaji ili uweze kubadili mambo na kuandika historia mpya katika kizazi chako. Nika pointi, unahitaji roho ya mpambanaji ili uweze kubadili mambo na kuandika historia mpya katika kizazi chako. Unahitaji roho ya mpambanaji ili uweze kubadili mambo na kuandika historia mpya katika kizazi chako. Bila kupambana hutabadili mambo na hutaandika historia.
Maana baba anafariki, mtoto akipita pale anashika fimbo. Unakunywa tu pombe, hata anapiga kaburi. Baba hayupo, lakini mtoto akifika anafika tena kanyaga. Utapokwenda siku nakuta watu wako mpaka kaburi lako wanalichukia. Bwana asifiwe. Mama amesomesha. Vipi Mungu amekuwa mzee, Mungu amemtoa, wakiangalia hivi. Sasa Mungu wa mama yetu mbarikiwe. Amen. Amepambana. Amebadilisha historia ya watoto wake. Amen. Wewe mzazi umefanya nini? Nini ambacho umefanya? Roho mpambanaji ili ubadili mambo, ubadili historia ya kizazi chako. Hakitabadilika kama sio mpambanaji. Lazima upambane ili mambo yabadilike kwenye maisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yabadilike kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, unahitaji roho ya upambanaji. Mama ambaye ni mpambanaji, anapambana, anaamuka asubuhi, anatoka huko, anachakarika huko, huko anaomba, yani hana muda wa kulala. Lakini wengi ni wavivu, wengi ni wavivu. Barikiwe mama, barikiwe mama. Mtaji ukipungua niambie. Amina. Anasema baba umenipa mtaji. Leo hii namshukuru Mungu, nimeumwa, nimechukua hela ambayo sijamuomba mtu, nikasikia safi. Nataka kama mama wana moyo namna hii. Baba kaondoka, yuko mwenyewe, yuko mwenyewe. Anasema baba, namshukuru Mungu sasa. Yaani namshukuru Mungu kwamba nimeumwa, nimeweza kuchukua hela ambayo nimeitafuta mwenyewe kwa kupika vitumbua. Haleluya. Sijaomba, nilikuwa ni mtu wa kuomba tu, hiki naomba, kumbe si kwamba naomba anapenda, ni kwa sababu hana, lakini anasikia vibaya, natamani nitafute na mimi nianze kusaidia wengine. Na mwingine akiomba na njaa hawezi kumnyima kitumbua ale, anakumbuka alikotoka, atawasaidia na wengine. Mama mpambanaji anasema mimi ninachojua nitalea watoto wangu, watoto wangu watasoma, mama watasoma katika jina la Yesu. Haijalishi wapo hawapo, amini kwamba watakuwa na watakuwa, iwe wana baba au hawana baba, ninachojua watakuwa. Mama mpambanaji habari za historia ya watoto wake, siombe tena, na sisi tupike chai yetu, na sisi tupike vinywaji vyetu, tule vya kwetu. Mwanangu, toto nasikia asante. Ukienda barabarani kuuza, Mungu atakuwa na wewe, maana hauko tayari. Lakini yaani wewe tu ni kulia tu, kunung'unika tu. Hutaki kupambana, hutaki kupambana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kwenda wapi? Ilala, piga Yesu makofi. Haleluya. Ilala mpaka wote wakue. Ilala mpaka kieleweke. Watoto wanakula, wanakuwa wanaenda. Mama mpambanaji aliye hapana, anaamuka usiku kabla hajaisha usiku. Utawezaje kumjua? Hey! Anataka abadilishe mambo, historia ya kizazi chake. Hakiwezi kubadilika kwa kulia, kwa kunung'unika, kwa kulalamika, kuona watu wabaya. Kakaangu ana hela anisaidie. Na wewe tafuta za kwako usaidie watu. Umesaidia wangapi? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati sijaoa, nipo kwenye kipindi kigumu, nilikwambia nilikula Pepsi na karanga. Ndio maana napenda karanga. Miaka mitatu. Na washirika mle. Njoo kaka, sema hey, utazoea kwa watu. Kesho anaanza na roho hili. Sitaki shida. Hii tabu yangu hii, haleluya. Hii tabu yangu. Nikipata sawa, nikikosa sawa. Nimelala kanisani miaka mitatu. Nalala kwenye kiti, mvua inanyesha, niko hapo hapo kumechanika, nasema hatoki mtu hapa. Siendi kuomba. Sijawahi kuomba kupewa hela tangu nimeanza huduma. Mchungaji unalalamika madhabahuni, ni amunilei, nani?
Wewe umeitwa na Mungu, piga Yesu makofi. Wasipotaka, Mungu ana njia nyingine. Wasipotaka, Mungu ana njia nyingine. Ukitaka leta, ukitaka kaa, maisha yanaendelea. Sisi tumeangalia mbele tu, tumejua kuwa nacho, tumejua kupungukiwa. Haleluya, haleluya. Mungu anataka watu wapambanaji, watu wanaojielewa, wanatafuta baraka kwa nguvu. Hao hamjasoma. Mwanamke yule Mshunami akamlazimisha Elisha akae nyumbani kwake, akamlazimisha ale chakula. Taka baraka za nalazimisha. Sema amina. Elisha anapita, sema huyu mtumishi wa Mungu huyu, haiwezekani, haiwezekani apite. Sema akamlazimisha ale chakula nyumbani kwake, kwa sababu akila mtumishi wa Mungu amekula Mungu. Sema amina. Akinywa amekunywa mzee. Hawataki. Akivaa amevaa mzee. Akicheka amecheka mzee. Umesahau Yoshua. Unajua Yoshua anataka nifikirie ndio mkuu. Mungu anamwambia alipokufa Musa mtumishi wa Mungu, Yoshua mtumishi wa Musa. Alafu anamwambia Yoshua, maneno yangu yasikie maneno ya Musa aliyokuambia, ndipo utakapofanikiwa. Yaani pamoja na kwamba kafa bado Mungu yasikie maneno aliyokuambia ndio. Ale Mungu bana. Anasema Musa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na Yoshua mtumishi wa Musa. Anasema ili ufanikiwe Yoshua kwenye njia yako unayoendea, sikiliza sheria alizokuamuru mtumishi wangu Musa. Kama usikii maneno ya mchungaji anaokuonya ukafikiri utafanikiwa, sahau. Uko hapa ukimtumikia Mungu wa Josia. Kama hutaki shauri yako, lakini usipoyasikiliza unayoambiwa hautafanikiwa. Anasema ili ufanikiwe uendako, Yoshua, yasikilize maneno aliyokuamuru mtumishi wangu Musa. Shika sheria zake, tii sheria zake, ndipo utakapofanikiwa. Kutakuwa hakuna mwenye kusimama mbele zako, kutakuwa hakuna kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Mungu havunji utaratibu na kwamba ameondoka, lakini mtoto atabaki kwa mtoto. Haikanushiki. Mdogo barikiwa na mkubwa. Lakini zidia mama, hebu niombee, anabariki. Haleluya, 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 haleluya. Nikiwa nacho shirika huko wapi? Wewe mtumishi wa Mungu, wewe unamjua Mungu? Mlikutana naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muombee mchungaji wako, muombee baba yako, muombee viongozi wa kanisa wakae na Mungu. Wakikaa na Mungu vizuri, tutafanikiwa huko. Amen. Tuwabebe madhabahu, ombea watumishi madhabahu, maana baraka kutoka ndevuni kwa Haruni zinashuka huku chini. Haleluya. Ili tuone mafanikio ni madhabahu ikifanikiwa. Watumishi wa Mungu, omba, watendee mema, watamkie mema. Mungu walinde, Mungu watetee, Mungu wape hofu ya Mungu, waatimie adui asije akapanda vya kwake. Mungu aseme vya kwako, tusikie vya kwako. Watu wanaliombea kanisa, lakini msimamo na msimamo mchungaji. Mwingine akasema, umeona ile nyumba anamalizia? Sadaka zetu jamani, wewe mtaniua bure. Kauli sadaka zinaenda wapi? Tukitoka hapa zinaishia hapa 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 hapa. Zimeisha. Mungu ametujengea mwenyewe. Mungu amefanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukivaa Mungu ametuvisha mwenyewe. Si sadaka zetu, sadaka zenu ngapi mnatoa? Wewe umetoa ngapi ambazo mpaka hizi zimekuja? Anayesema sadaka zetu anatoa 100, 1000. Sasa sadaka zetu hizo wewe umetoa ngapi? Mimi nilitoa milioni 50. Si ndio? Na zimeleta mabadiliko. Wewe umetoa ngapi? Maneno ambayo hayana maana. Tuliombee kanisa wanangu. Tufanikiwe pamoja. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anataka watu wapambanaji. Tusiwe binafsi. Tuondoe uchoyo. Tamani mwingine afanikiwe. Tamani mwingine ainuke. Haleluya. Niombee kanisa, mabinti, ombeeni mabinti kwa mabinti. Na wewe mabinti waombee mabinti wenzao ambao hawajaolewa. Unapowabariki wengine utabarikiwa wewe. Amen. Wapeni watu vitu na nini? Kutoa pamoja na Angalia Mwanzo 26, 19 na 22. Mwanzo. Oh, wakati anafungua wewe andika hivi. Andika pale A. Kuna vitu kwenye familia yako, hatima yako vinapaswa kubadilishwa. Na ili vibadilishwe lazima uvae roho ya mpambanaji. Kuna vitu kwenye familia au kwenye hatima vinapaswa kubadilishwa, na ili vibadilishwe lazima uvae roho ya mpambanaji. Uvae roho ya mpambanaji. Hebu tuangalie Mwanzo 26. Tusomee 19 na 22.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 19 hadi wa 22.
Ndiyo.
Biblia inasema watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Ndiyo. Yes. Wakachimba katika lile bonde. Wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Wakagombana. Wakisema maji haya ni yetu.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Yeah. Eseki. Yes.
Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Kingine tena. Ndiyo. Ndiyo.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Nana amechimba Isaka, wanakuja watu wanagombania, sema mnagombania hamna shida. Mimi unajua sikiza, wala hawajui. Unajua unagombana mtu ambaye wewe ndio unayechimba. Yeye hajui kuchimba. Yeye anajua kunywa tu. Hamna shida, mnagombania akawaachia. Akaenda cha pili akachimba. Yeye anajua baraka ziko huku. Amen. Akachimba hiki hapa. Na tena wakaja wakagomba tamaa, wakagombania akawaachia. Akachimba njoo na hapa. Hapa sasa kule maji hapa kona hivi. Akasema hiki Bwana ametueneza. Bwana Yesu asifiwe. Mpambanaji akosi, achoki, akati tamaa, akati tamaa, akati tamaa, akati tamaa. Umefungua biashara hii. Na mimi yani wamama unajua sio maskini tabu. Ukishafungua miogo hapo, wakaona leo umeuza miogo. Kesho naye anafungua pale miogo. Wewe anafungua pale miogo. Kusema wako kumbe mimi kazi yangu ni kubuni, buni nyingine. Halo? Halo? Sio na kazi, buni nini? Nyingine. Haleluya. Haleluya. Si miogo amekataa, anza kupika nini? Vitumbua. Haleluya. Wakiweka vitumbua hapo usikasirike. Mimi Mungu ameniweka kubuni. Mimi nabuni na wachia wengine. Tafuta nyingine. Haleluya. Itafika wakati hawataweza kuja, watakuacha hapo. Duka mwacha afungue, ongeza ubunifu. Kama kafungua duka au genge, ongeza ubunifu. Haleluya. Ulikuwa unatoa nyongeza moja, ongeza nyongeza ya pili. Anafuata, ongeza nyongeza ya tatu. Anafuata, akifuata ya nne anakuwa maskini. Maana wewe umezoea. Yeye hajazoea tabu. Muulize Mama Hasani kazoea kufilisika, kazoea. Sasa unaanza leo na kagenge kako pale. Siku nywele zako zimekuwa zimeduda pa kesho pressure. Yeye kashazoea haya, ameshazoea. Amen. Amen. Usimkasirikie. Amen. Usimkasirikie. Waligombana. Wakaja wakaza cha kwetu. Amechimba, asema Isaka akachimba. Maji yametoka, wanakubali wanywe tu kwa wakapana cha kwetu. Cha kwenu. Hivi mwenye akili kweli mimi ndo nimechimba cha kwenu? Akasema okay, hamna shida. Akachimba cha pili. Na sisi wakaja wakagombania cha kwetu, akasema akajua maji chini yako, kazi ni wewe uvivu. Halo. Na si tena kisima hapo cha kwetu tutachimba. Wale DAWASCO wanatusumbua. Sasa tutachimba nini? Chini kuna maji, sema kuna maji. Tutaleta hela hapa, tutaleta pufu, afu maji yao tunaambia sasa yanakaa hapo, ukifika umetumia uniti mbili. Akija uniti moja. Mmoja mwisho hata hela ukusanye za mwaka mzima ndio ulete. Maana wewe uniti mmoja uje utoke DAWASCO na uniti moja. Tutachimba cha kwetu, pigia Yesu makofi. Hatuna cha kugombana na watu. Amen. Unagombana na watu kwenye ndoa. Wewe una akili kweli? Acha, wanaamka saa 2, amka wewe saa 10, amka saa 10 wanagombana, amka saa 7. Amen. Watu wanakoroma, unachota maji yako mpaka saa 9 unalala, wanaamka ugombanie. Unaamka saa 10 mnagombania maji, una akili wewe?
Kama naongea na mtu hapa. Haleluya, haleluya. Isaka akachimba cha kwanza wakagombana, akachimba cha pili wakagombana, akachimba cha tatu. Maana yake ni ana roho ya upambanaji, anadai, anataka atoke. Ni kweli nimefanya hivi, nimeshindwa, siache kwa nimeshindwa biashara hii. Unapambana nyingine, unapambana hapa, nimeshindwa, ni kwa nini nilishindwa? Unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena. Mwanangu mmoja akaenda sehemu fulani, sehemu nzuri pa biashara, piga mwanzo kwa hapa mambo hayaeleweki hapa, hatukati tamaa nyumbani, akachukua sehemu nyingine tena. Amen. Nenda nyingine unapiga hapo, unaenda tena, yaani lazima nitoke. Amen. Hiyo ndio roho ya upambanaji, haikati tamaa. Lakini ukishindwa hapa, sasa mimi nimeshindwa basi, aachi mtu. Sema aachi mtu. Nachimba kingine kwa jina la Yesu. Sema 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 nachimba kingine. Yaani mko pale kwenye nyumba ya upangaji, mnagombea ufagio. Una akili kweli wewe? Fagio mmoja, unambia okay. 10 naleta 10 yote unaweka pale. Paa. Jamani namshukuru, yaani nilikuwa napita huko nimekutana na mifagio mingi nimepewa bure. Kwa kila mmoja pale achagua bwana anataka. Tumemaliza vipi? Kopo tu la chooni, kopo langu, kopo lenyewe mimi 200. Yaani ugomvi tu haueleweki. Yaani jamaa makopo sikanunua mengine kata hata 20 weka pale, mengine yaning'inie mpaka nje humo, yaning'inie yote kidogo yaning'inie. Afu uone kama kuna ugomvi. Nagombea vitu ambavyo havipo. Amen. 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 Mimi nilikaa mahali nimepanga. Kuna nyumba watu 18 wanagombana kununua vifaa. Sasa hivi vidogo tu hivi. Nikaenda kununua mifaa yote ya chooni akajaa pale, nikaweka pale. Sasa kama akasema nani, akasema tumewekea hapo msigombane. Mtagombana msalimiane kwa sababu ya mfagio wewe hujanunua wewe kimaisha. Kwenye kamba kadogo pia pia pia. Mfagio 2000. Umaskini mbaya sana. Roho ya ubinafsi. Hakuwa na ubinafsi Isaka. Alipoona wanagombea akawaachia kisima, akachimba kingine. Akachimba kingine. Akasema hiki Bwana hawakugombea. Akasema Bwana ametueneza, Bwana ametuzidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wanagombea nyama jumbani ni aibu. Mangu, je mama hapa anunue kilo 5 wale mpaka zitoke puani. Safi, tumpigie Yesu makofi. Naongea na mtu hapa. Najaribu kuweka mifano mbalimbali ili uweze kuona umuhimu wa kupambana, umuhimu wa roho ya ushujaa. Ni vitu, fikiri ungekuwa ni wewe, kisima amechimba mwenyewe, kapata maji, alafu watu wanagombea. Akagombea, akajua hili lote eneo limejaa visima, akachimba kingine, akachimba kingine. Kwa hiyo tunajifunza, unapoona kuna mtu kafanikiwa, usianze kugombana naye, jifunze kwa nini kafanikiwa. Amen. Mimi kwa nini sijafanikiwa? Utagundua mimi na upungufu na haribu fedha. Mimi 10,000 nafikiri ni hela. Tatizo, utajiri sio mtaji, utajiri ni akili. Amen. Unaweza kuwa una fedha na hauna. Amen. Kwanza anza kuandaa biashara hapa bila kupata mtaji. Haleluya. Ukishafanya biashara yako hapa, hela yoyote ulionao usiseme mtaji, sema hii ni mali. Amen. Amen. Yaani ukipata 5,000 kwamba hii ni mali, hii nimepata utajiri, usiseme kama mtaji kenyewe 5,000, akafiki popote. Shume kadharau. Sema nimepata utajiri. Kupitia huu natoka kwa jina la Yesu. Umepata 10,000, sema nimepata mtaji, nimepata mali, nimepata maisha. Haya ni maisha yangu haya. Kupitia ya Mungu nitatoka. Ukasema mtaji wenyewe 100,000. Nafikiri basi biashara tuko hapa tunazugazuga tu. Umejiroga mwenyewe. Yesu, ni maisha yako. Amen. Ni maisha. Usiangalie mwingine, wewe ni maisha yako. Ng'ang'ana na hayo utatoka katika jina la Yesu. Hebu tusome hapo Mwanzo 27:40. Sikia maneno haya. Mwanzo 27:40.
40.
Ndio.
Biblia inasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Ndio. Ndio. Mambo matatu yako hapo. Kwanza anasema kwa upanga wako utafanya nini? Kwa upanga utafanya nini? Oh, ukiweka chini mpango hakuna maisha. Kwa nguvu zako utaishi.
Kwa upanga wako utaishi, kwa mamlaka yako utaishi. Ukikaa chini watoto wanakufa njaa. Kutoka kwako ndio maisha yako. Amen. Kwa mguu Mungu amekupa, kwa upanga wako utaishi. Ni maombi hayo, ni dua hiyo, ni baraka hiyo, nabarikiwa. Unataka wewe kwa upanga wako utaishi. Haya, la pili anasema hivi, kwa upanga wako utaishi. Alafu anasema nawe utamtumikia ndugu. Mbili, utamtumikia ndugu. Sikia saa tatu niipenda hiyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako, la sivyo utabaki hivyo hivyo, mtumwa wa ndugu yako
Kabisa. Amina, amina.
Utabaki mtumwa wa ndugu, utoke hapo ponyoka. Sasa mtumwa wa ndugu, unataka kutoka hapo ponyoka, salama wako. Hutaki, baki mtumwa. Lakini unataka umaskini, utakufa nao. Unasikia sauti ya watu. Lakini watu wanakufa umaskini, nilikuwa nafahamu ndugu yako, ndugu yako wapi? No, umaskini ukikaa nayo ukoo wako umepata dhambi. Chini. Unataka ponyoka kwenye hiyo familia. Kwamba mimi natoka Mwakifwamba kwa jina la Yesu. Amen. Ni kweli Mwakifwamba hajasoma, mimi natoka na watoto wangu. Haleluya. Unaponyoka kwenye hiyo, unaponyoka, unaponyoka, unaponyoka kwenye hiyo shingo. Anasema utaponyoka. Ukiponyoka utaivunja ile nira. Lakini ukikaa kwenye hiyo familia yako ambayo bado ni masikini, umeng'ang'ania tu mimi ni masikini, lazima ung'oke. Yaani ng'ang'ana kutoka, ng'ang'ana kutoka, ng'ang'ana kutoka, ng'ang'ana kutoka, ng'ang'ana kutoka. Vunja hiyo shingo, alafu ukivunja imevunjika, utabaki salama katika jina la Yesu. Kwa ameambia mambo mazito. Kwanza utakula kwa mpanga wako, la pili utatumikia ndugu yako, ila ili uache kumtumikia, toka kwenye mikono yake. Nimeongea na mtu hapa. Nimeongea na mtu hapa. Nimeongea na mtu hapa. Nimeongea na mtu hapa. Huwezi kutoka kama hujapoka kwenye hiyo nila ya ukoo wako. Mzimu umekamata. Huwezi kuchomoka hapo mpaka upambane. Vunja ile kongwa. Vunja ile kongwa, afu chomoke. Anasema ponyoka. Alafu ukiponyoka utakuwa salama katika jina la Yesu. Kupe andiko la mwisho tuombe. Kupe andiko la mwisho wa 8 na wa 9. Sikia sasa. Uje kwamba aliponyoka. Sikia.
Kitabu mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini?
Ndiyo.
Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu.
Ehe.
Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, ulionayo na yawe yako.
Sikia. Ehe. Umesikia? Alikuwa na, unajua baraka alibarikiwa Yakobo. Sawa sawa. Sasa hiyo 20 na ngapi aliambiwa Esau, ukiponyoka unatoka, usipoponyoka unaenda kuwa maskini. Sasa anakuja Yakobo amefanikiwa. Sasa hiyo makundi yote ya nani? Asema mzee nimekuletea bwana wangu. Asema navyo nisho mtumwa tena, navyo nishaponyoka. Halo, pigia Yesu makofi. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Wao wampenda nani? Amefanya nini? Mimi nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Wewe wampenda nani? Wa Galilaya, ametenda makuu moyoni. Imba katika roho. Yesu yupo, atakutoa pale ulipo.
Ametenda makuu moyoni mwangu. Sisi twampenda nani? Wa Galilaya. Ametenda makuu. Tusimame. Wewe wampenda nani? Wa Galilaya. Amefanya nini? Wewe wampenda nani? Wa Galilaya. Ametenda makuu moyoni mwangu. Wewe wampenda nani? Imba katika roho. Ingia rohoni uone maeneo gani umekata tamaa. Ulipochimba kisima ukagombea ukakata tamaa. Mmoja tuimbishie wimbo huo wakati tunatafakari. Unampenda nani? Amefanya nini kwenye maisha yako tangu ulipookoka? Helen, tuimbishie.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya. Tafakari Mungu amefanya nini kwa maisha yako.
Oh, wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Leo ametenda nini kwako?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Oh, nampenda Yesu wa Galilaya.
Tafakari mama, Yesu amefanya nini kwa maisha yako? Mara ngapi umekata tamaa?
Nampenda Yesu wangu,
Mara ngapi umetaka kuacha kwa sababu mwanagombea kisima, kwa sababu umesema na ukataliwa.
ametenda makuu moyoni mwangu. Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Kwani ametenda nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya. Imba katika roho, imba katika roho. Moyoni mwangu.
Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Kwani amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu Mwokozi wangu,
Makura bashekete, ndio ni Mwokozi wa roho zetu.
ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wangu,
Imba katika roho. Unampenda Yesu?
ametenda makuu moyoni mwangu.
Amefanya nini kwenye maisha yako?
Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu Mwokozi wangu.
Ametenda nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Mama wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Baba wampenda nani?
Nampenda Yesu Mwokozi wangu.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Vijana wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti.
Wako wamefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Mwenzangu wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Kwani amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Wako wamefanya nini?
Ametenda makuu moyoni. Yes.
Oh, wewe wampenda nani?
Imba katika roho. Nampenda Yesu wa Galilaya.
Kwani amefanya nini?
Ametenda makuu. Nyanyua mikono yako juu.
Wampenda nani?
Nyanyua mikono yako juu.
Kwani ametenda nini?
Nyanyua mikono yako juu. Tutaanza na toba. Mara nyingi tumenung'unika, mara nyingi tumechukia watu waliofanikiwa. Imezuia baraka zetu. Anasema dhambi zenu zimezuia mema msiyaone. Mwambie Yesu akusamehe. Pale ulipokasirika na kunung'unika na kuchukia na kulalamika, anasema dhambi zenu zimezuia mema msiyaone. Kumbe dhambi ni ukuta, inaweza ikazuia mema. Kuchukia, unaweza kuchukia watoto wenzio, unazuia baraka kwa watoto wako. Twende mbele za Mungu kwa toba, mwambie Yesu nisamehe.
Unajua maisha yako wakati umepitia kipindi fulani, mara ngapi ulinung'unika, mara ngapi ulilalamika, ukaona Mungu ameniacha, ukalalamika, ukanung'unika, ukachukia, roho ya wivu ikakaa ndani. Twende mbele za Mungu Baba katika jina la Yesu. Kila mmoja nyanyua kichwa chako, mwambie Mungu, zungumza na Baba, zungumza na Mungu ili utoke pale ulipo, umwambie Yesu vile, jipeleke kwa Mungu, jihukumu mwenyewe, jishtaki mwenyewe kwa Mungu. Mwambie Yesu moyo wako ulivyo. Mwambie Yesu ulitazama watu ukaacha kumtazama yeye, ulifikiria watu, ulinung'unika kwa mtu ambaye hukumuumba, umebaki unaumia, umebaki au lala usingizi kwa mtu ambaye hukumfanya wewe. Yeye aliyemuumba yuko aliyemuumba. Mara ngapi umenung'unika walipofanikiwa? Mara ngapi umenung'unika walipofanikiwa, ukalalamika, ukanung'unika, ukaona chuki, ukasema uongo, ukafanya hila. Haya yamezuia mema usiyaone, yamezuia mkono wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kama kanisa lako mchana wa leo tukiomba toba ya Bwana kwa roho ya chuki, tukiomba toba ya Bwana kwa roho ya ubinafsi, tukiomba toba ya Bwana kwa roho ya wivu, tukiomba toba ya Bwana kwa roho ya manunguniko, tukiomba toba ya Bwana kwa roho ya uongo na kulalamika. Tumekuwa ni watu wenye hasira, tumekuwa ni watu wenye manunguniko ambao hatuwezi kusamehe, tumekuwa ni watu wa kuhukumu wengine. Mungu tusamehe, natubia e Bwana, natubu kama kanisa, tunaomba toba. Kumbe maovu yetu yamezuia mema tusiyaone, kumbe ni chuki zetu, hatujaona neema, hatujaona baraka katika nchi yetu Tanzania. Tumekuwa ni watu wa kulalamika na kunungunika tu, kumbe baraka zetu zinatoka kwa Bwana, kumbe baraka zetu zinatoka kwako. Tumenungunikia watu ambao ndio wamesababisha hali tulio nayo, ndio wamesababisha maisha tulio nayo. Hapana, Mungu tusamehe. Na tubu leo e Bwana, na ungama leo e Bwana, mahali ambapo tulilega hatukuombea viongozi wetu tukabaki kuwalalamikia. Tunatubu e Bwana kwa kuchukia, tunatubu e Bwana kwa kulalamika na kusikiliza maneno ya watu wengine, tukaacha kusikiliza wewe. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, pale ambapo tuliacha kuombea nchi yetu, pale ambapo tuliacha kuombea viongozi wetu. Mungu tunatubu, tunatangaza msamaha. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, utuoshe kwa damu yako. Tumefikiri Mungu na upendeleo, tumefikiri Mungu na upendeleo, lakini umesema kwa neno lako ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Tumekushika uongo, na umesema kwa neno lako hujawahi kusema uongo, ahadi yako ni ndio na kweli na amina. Mungu tusamehe, kumbe ni uongo wetu, kumbe ni udhaifu wetu, umetufanya tumekuwa wavivu. Ni uvivu wetu e Bwana, hata tumelala njaa ingawa umetupa mikono, hata tumelala njaa ingawa umetupa miguu, tukabaki kunung'unika na kulalamika. Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Ulipotupa vidogo tukasema ni vidogo. Mungu hatukuwa na shukrani hata kwa machache uliotupa, tumekosa shukrani. Ni watu wasio na shukrani, ni watu wenye ukaidi, watu wenye kupenda wengine, hatupendi wengine e Bwana. Hata watoto yatima hatukwenda kuwatazama, hata watoto wasio na makazi hatukwenda kuwatazama, tumewapita njiani. Walipoomba tulipita kama hatuone, walipoomba tulipita kama tusikie. Utusamehe Bwana, unisamehe mimi e Bwana, yeyote ambaye nalimpita ilipaswa kumsaidia, ilimpasa kumshika mkono. Oh, wasiokuwa na miguu umetufanya kuwa miguu, tuliwakimbie Bwana. Wasiokuwa na macho ulitufanya kuwa macho, tuliwakimbie Bwana, hata wakajikwaa, hata wakatumbukia, wakaangamia, kwa sababu wenye macho wamekimbia, wenye masikio wasiokuwa na masikio hawakuwa mikono, wasio na mikono. E Mungu tusamehe, tusamehe Bwana. Hiyo ni majirani zetu, hiyo ni ndugu zetu, hiyo ni jamaa zetu. Hata ndani ya kanisa hatukuangaliana sisi kwa sisi, hatukupendana sisi kwa sisi, hatukujaliana sisi kwa sisi. E Mungu tusaidie, e Mungu tusaidie, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu. Tusamehe Bwana, tumehukumu wengine pale walipofanikiwa, pale walipoinuliwa, tukasema hapana, ni nguvu za giza zimewafanya wainuke, tukasahau ya kwamba vyote ni mali Zako nikiomba toba ya Bwana, natubu kwa ajili ya madhabahu hii, maana ambapo tumekukosea, maana ambapo tumefanya dhambi, tumefanya uovu mbele zako kama watumishi wa madhabahu, hatukuhubiri kweli, hatukunena kweli, maana ambapo tulipunguza, maana ambapo tukuinena, hatukuyaishi tuliyohubiri. Utusamehe Bwana kama wachungaji, usamehe watumishi wako, maana hatukuwa nuru, maana hatukuwa taa. Usamehe Bwana. Tunaungama uovu, tunaungama dhambi, tunaungama makosa. Turehemu, kesha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu, zifute hatia zangu mbele zako, nioshe kabisa na uovu wangu, nioshe kabisa na dhambi yangu, safisha kabisa kwa damu yako, safisha kabisa kwa damu yako, nioshe kabisa kwa damu yako. Asante Mungu wa huruma na rehema, damu yako inasamehe na kutakasa. Tunahitaji mwanzo mpya, tunahitaji mwanzo mpya, tunahitaji mwanzo mpya, nahitaji mwanzo mpya, nahitaji mwanzo mpya. Yaliyokuwa na mwanzo mpya Bwana, katika jina la Yesu mwanzo mpya, katika jina la Yesu mwanzo mpya. Mwambie Bwana, umbe leo ujasiri ndani yako, leo upambanaye na kusubutu, leo ya kuchukua hatua. Anasema wenye haki ni mwenye asili kama simba. Paulo akasema na kaza mwendo, usikae pale ulipo, bado safari ni ndefu. Kaza mwendo, kaza mwendo. Bwana umbe ujasiri ndani yako. Amesema utaishi kwa panga yako na utavunja kongo la ndugu zako. Bwana akutie nguvu, Bwana akuimarishe, Bwana akusimamishe. Oh, makate. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Nisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, nisaidie kanisa lako. Na waachilie wa mama, na waachilie wa baba mikononi mwako. Na Mungu, tupe kuona neema na kibali mbele zako, tupe kuona neema na kibali mbele zako, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Naliacha kanisa mikononi mwako. Tutie nguvu Bwana, kusimama katika kweli ya neno lako. Tutie nguvu Mungu, tubadilishe, tuumbie moyo mpya, moyo wa kwako, tunyange na kutufanya upya, tuwe vyombo vikufavyo kwa kila kazi iliyo njema. Itumie madhabahu hii kwa ajili ya Watanzania, Waafrika na duniani kote. Watoto wote wa madhabahu hii mahali popote walipo, na wainua na kuwaleta mbele zako, walio Afrika, walio bara Ulaya, walio Asia, walio Amerika, walio Mashariki ya Kati, na waashiria wote Bwana, na waleta mikononi mwako Yesu. Mahali aliko mwinue, mahali aliko mketishe na wakuu, mahali aliko muimarishe, azidi kukupenda na kutumikia wewe. Asante kwa uaminifu na upendo wako. Asante kwa ukuu na nguvu zako. Naliacha kanisa mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.